Wanapiga gumzo kuhusu ujana wao darasani, kumbukumbu yao ya pekee ikiwa picha hizi walizoweka akiba tangu baina ya mwaka 1997 na mwaka 2007 walipostaafu.
Standard 2.
Wakipokezana kumbukumbu hizo zilizo na hisia tamu na chungu, hawa ni miongoni mwa walimu 52,333 wanaodai haki yao.
Served for 32 years in the teaching service, and since I retired, by the time we were given the salary increment in 1997, we only got one phase. The other phases we were not given.
Mwaka 2008 mahakama ya juu iliagiza kuwa walimu wote walipwe kiinua mgongo chao pamoja na marupurupu yao waliopewa mwaka 1997, kiwango kinachofika shilingi bilioni 42.3, huku kila mwalimu kutarajiwa kulipwa shilingi 600,000 kwa jumla, ila vumbi ya chaki tayari imeshafifia wakiwa wangali wanasubiri haki yao.
The lowest teacher was the paid teacher was supposed to get 200%, and the highest paid teacher was supposed to get 150%. This is why I said on the average it's 600,000 shillings.
If you are having children, they cannot support us entirely because they have their own problems. Even if they are trying to help us, but they cannot afford relying. We cannot rely on them.
Kufikia sasa walimu 1,000 wameaga dunia huku familia zao zikiwa zinalia ngoe kudai kilicho chao. Huku mwaka 2016 mwezi Agosti tarehe 15 mahakama ya Nakuru iliagiza kuwa mkurugenzi wa penshoni Shem Nyakutu kutoa shilingi bilioni 1.5 kati ya shilingi bilioni 42.3 kwa walimu hao waliostaafu kwa muda usiopita siku 30.
We think the AG's office is also playing a lot of dirty games. We have said it earlier, because the AG is the advisor of the government. We also have the controller of budget, who is also involved in these payments.
Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho katika mahakama ya Nakuru kutathmini kesi inayomkabili mkurugenzi wa penshoni Shem Nyakutu na mkurugenzi mkuu wa kamati ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia kubaini iwapo walikwenda kinyume na mahakama kwa kutowalipa walimu kama ilivyoagizwa mwaka 2016 na pia kufuatilia agizo la kukamatwa kwa wawili hao lililotolewa tarehe 28 mwezi Februari lakini kutotekelezwa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.